Lako Yesu. Asante, asante Bwana, asante, asante, asante. Oh, nasema, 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 asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante. Na haya wabeja, na haya wabeja, seba wabeja, wabeja, seba wabeja, wabeja, na haya wabeja, wabeja, seba wabe, na haya wabeja, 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 wabe, oh na haya wabeja, na haya wabeja, wabeja seba, wabeja, wabeja seba, wabe, kweli nasema asante, nasema Bwana asante, asante Yesu, asante Baba, asante Mfalme, asante. Oh, nasema, nasema, nasema Bwana asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Mfalme, asante. Haleluya, tunaliadhimisha jina lako Bwana. Peke yako umetukuka Mfalme. Tunakuinulia sauti zetu Bwana, tunasema asante Mfalme wa wafalme. Oh, haleluya, asante, asante Yesu, asante, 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 asante Bwana, asante Bwana, asante, asante, asante Bwana, asante. Oh, nasema asante, nasema Bwana asante, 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 asante Bwana, asante.
Hebu nenda mbele za Mungu jioni nyingine hii, jioni ya siku ya pili ya mwezi huu wa Januari, na pia ni siku ya kwanza ya Evening Glory katika mwaka 2020. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu. Sema asante hata kwa sasa. Sema asante kwa kuvuka na kuingia siku hii. Sema asante kutoka mwaka jana mpaka leo ni yeye. Kama sio yeye usingeweza kuvuka. Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, unayeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni wewe Mungu ambaye Bwana jioni ya leo tunasema asante Baba Mfalme, kwa sababu umeonyesha siku nyingine jioni hii ambayo ni jioni ya tofauti, ni jioni ambayo ni siku ya pili katika wiki hii ambayo tumeanza Januari. Ni wewe Mungu ambaye Bwana umekuwa pamoja nasi, ulituvusha siku ya mwaka wa jana na umetuingiza katika siku nyingine hii ambayo Mungu umeifinyanga tena kwa ajili yetu, na zaidi ukatupa pumzi na uhai, ukatupa neema. Mungu, tunakushukuru kwa sababu tumeifika siku hii. Tunakushukuru Mungu tumeingia katika mwaka huu 2020. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupigania Bwana, si kwa akili zetu wala ujanja wetu wala maarifa yetu, bali ni wewe Mungu uliyekwenda kufanya. Na ndio maana tumeona matendo makuu ya Mungu mfalme wa mbinguni, na tumevuka kwa neema Bwana, si katika ujanja wetu wala akili yetu, bali ni wewe Mungu ambaye Mungu umetuwezesha. Na zaidi tumeona kibali jioni ya leo. Na tazama Mungu mfalme wa mbinguni, ya kale yamepita, na sasa tunatazama mapya. Tunatazama jioni njema, jioni ya ushindi, jioni ya uponyaji, jioni ya neema, jioni ya baraka, jioni ya rehema zote, jioni ambayo Mungu mfalme wa mbinguni umetupa, jioni ambayo Bwana tumeingia kwa neema tu. Baba, kama si wewe hata saizi tungekuwa wapi? Maana tukitafakari Baba, ni upendo wako, tena ni upendo wa ajabu. Maana Mungu ulimpenda Yesu ukamtoa hata ulimwengu huu, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima. Na ndio maana jioni tunakiri kwamba ni wewe Bwana. Na zaidi Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Mungu Baba ushindi, na zaidi ya kushinda katika jioni ya leo. Na zaidi Bwana Mfalme, tunakualika mahali hapa Mungu tulipo. Tunakualika Baba, shuka Mungu mahali hapa na ukaguse kila mmoja aliyeingia, ukaguse kila mmoja anayetusikia, ukaguse katika TV, ukaguse katika TV Upendo, ukaguse katika radio Upendo, e Bwana, ukaguse kila wasikilizaji wanaotusikia walioko majumbani, wengine Bwana wako kwenye magari yao, wanatoka makazini wanarudi majumbani, kuna wengine wako nje ya nchi na wengine ndani ya nchi na wengine mipakani, wanasikia sauti hii kutoka katika YouTube ambavyo Mungu mfalme wa mbinguni jioni ya leo Baba, wafungue wote waliofungwa katika vifungo vya adui, vifungo vya mapepo na nguvu za giza, vifungo vya mizimu, katika jina la Yesu viwaachie, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, waponye mmoja mmoja, e Bwana, wafungue mioyo yao, e Bwana, neno lako Baba mfalme wa mbinguni likaweze kuingia ndani ya mioyo yao, na zaidi Bwana ukawatembelee jioni ya leo. Na zaidi Baba, tazama mfalme wa mbingu, tunaamini kwamba ni wewe tu mfalme ambavyo jioni ya leo unakwenda kutufinyanga kwa upya na kuponya mioyo yetu na kuponya roho zetu na kuponya maisha yetu na kuponya ibada hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila mmoja anayekwenda kusikia sauti hii laini na nyepesi, Baba mfalme wa mbinguni, na mtumishi wako anayekwenda kusimama jioni ya leo, Baba tazama Mungu wa rehema, ninamweka mikononi mwako anapokwenda kusimama mfalme, ukampake mafuta yako mabichi. Bwana Yesu Kristo aliye hai, anapokwenda kusema neno lako, neno likaseme nasi waziwazi, ili tukapokee na kuelewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni chombo chako Bwana ulichokiweka kwa makusudi jioni ya leo. Baba tazama mahali hapa Mungu, ukagange Baba kila mmoja ambao Mungu mfalme wa rehema, kuna wengine hawajiwezi, wako mahospitalini Bwana Baba kawaponye mfalme, ili Baba waweze kurudi nyumbani kwa mafuraha. Baba kawaponye miili yao, kawaponye mioyo yao, kawaponye mahali na mahali, mahali wanaposikia maumivu kwenye miguu na kwenye migongo na vifuani, na wengine visukari, wengine pamoja na pressure, wengine mafigo na wengine na vitu kadhalika wa kadhalika. Bwana Yesu utawaacha Baba, waponye. Na wengine wanasafiri maeneo mbalimbali, Mungu wa mbingu na nchi Baba, wengine wanasafiri kwa mipango yao Baba, watembelee Bwana mahali ambapo walipo, kwenye ndege, wengine kwenye meli, wengine kwenye nchi kavu kwa vyombo mbalimbali. Bwana Yesu Baba, kawaguse mmoja mmoja, roho za mauti na ajali zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunafungulia neema yako, tunafungulia baraka yako jioni ya leo, na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, ukatawale na ukatamalaki na ukaseme nasi Bwana, ili tuone Baba uzima, ili tuone baraka, ili tuone uponyaji. Kila mmoja ambaye anasikia, watoto wadogo, wa mama, wa baba, vijana wote, na tunakwenda kinyume na zile roho za mpinga Kristo, maroho ya uajenti, maroho ya kuzimu, maroho ya kipepo, majini, makata, subiani, Toweka katika jina la Yesu. Roho za ukame na ukaufu toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Madu madu na tuntu na parare toweka katika jina la Yesu. Roho za machozi na mateso, roho za misiba na kila namna toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tazama wengine wamekata tamaa, wanahitaji faraja yako, wanahitaji msaada wako, hawana pa kukimbilia, bali wewe ni Bwana mfalme wa mbinguni. Watakapolita jina lako Baba Mungu, usikawe wala usichelewe. Baba, ukawaponye Bwana, ukasikie mahitaji yao Bwana. Asante Baba hata jioni hii, maana ni wewe Bwana mfalme wa majeshi. Tunakabidhi mikononi mwako tunapoianza ibada hii ya Evening Glory. Huwa pamoja nasi na tumalize pamoja nawe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amina, watu wa Mungu. Kidogo.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu,
Mungu wetu
e Mungu wetu,
Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo makuu mno.
yale ni makuu, fadhili zako za milele,
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
e Bwana, ndiwe tena, e Mungu wetu,
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu,
e Mungu wetu, yale ni makuu,
yale uyatendayo makuu mno.
fadhili zako za milele Bwana,
Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
o Baba, ndiwe oh, kweli unastahili Bwana,
Unastahili Yesu kuabudiwa,
wastahili Mfalme,
unastahili Yesu kuinuliwa,
wastahili kusujudiwa Bwana.
unastahili Yesu kusujudiwa.
Yeah. Ah, ah, kweli unastahili Bwana,
Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa,
wastahili kuinuliwa Mfalme,
unastahili Yesu kuinuliwa,
wastahili Baba
unastahili Yesu kusujudiwa.
Yesu. Ah, ah,
Unastahili,
ah,
unastahili.
Piga makofi mengi mengi kwa Yesu, piga makofi mengi mengi. Haleluya. Tuketi. Asante praise team, na Mungu awabariki kwa utayari. Basi kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro, tunapenda kuwakaribisha katika ibada ya kwanza ya jioni ya Evening Glory, ambavyo leo ni siku ya pili au ni tarehe ya pili katika mwezi Januari 2020, ambavyo Mungu ametutendea miujiza tangia tulipomaliza mkesha juzi kuamkia jana, na leo ni siku ya pili ambayo kila kitu kimekuwa kipya. Sema amina, watu wa Mungu. Na mimi nawatakia mambo mapya na mwaka mpya na mafanikio mapya na baraka mpya, na kila kitu kiwe kipya. Hakuna kujuta moyoni mwako. Tumekanyaga jamvi la utakatifu jipya na Mungu ametuwezesha, tumeingia. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana katika ibada jioni ya leo. Haleluya. Hebu tupungiane mkono wote kwa pamoja, maana hatuwezi kufikiana wote kusipeana mikono. Na Mungu awabariki. Na kwa hivi sasa nichukue heshima na taadhima kumkaribisha Mwalimu Goodluck kwa ajili ya kuendelea na utaratibu wetu wa mafundisho yetu jioni ya leo. Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na neema hii ambayo Mungu ametupa ya kipekee sana. Lakini kabla sijaenda kuleta neno la Mungu, nitamrudisha tena mwinjilisti kidogo. Tutasikia salamu za baraza la wazee za mwaka mpya, alafu tutaendelea na neno la Bwana. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Karibu.
Asante mwalimu. Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Daktari Eliona Kimaro, kama alivyosema Goodluck, na hivi sasa nimuinue katibu wetu wa usharika ambaye ni katibu wa baraza ili aweze kutoa salamu za mwaka mpya katika baraza hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana wapendwa. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Kijitonyama. Nawaletea salamu za Baraza la Wazee Usharika wa Kijitonyama. Heri ya mwaka mpya. Asante sana. Kwa niaba ya mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro na kwa niaba ya wazee, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninayo heshima na furaha kuwaletea salamu za mwaka mpya wa mwaka 2020. Huu ni mwaka ambao Bwana ametupa na tunaongozwa na neno kuu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Neno hili tunalipata kutoka Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Hili ni neno la kimamlaka linalotuagiza kuanza kufanya yale yaliyokuwa magumu kwetu. Yaani kama baba mchungaji alivyotuongoza ni kwamba start your impossible au just do it. Ya kwanza, tunawashukuru sana Wakristo wote wa Morning Glory na Evening Glory ambao mmeshiriki nasi ibada zetu za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia Januari hadi Disemba mwaka 2019. Kuwepo kwenu katika nyumba hii ya Bwana kila siku kumeleta baraka kubwa sana kwa usharika wetu. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Shukrani nyingi sana kwa Wakristo waliofika kuabudu nasi katika usharika huu kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, kutoka Afrika Mashariki na sehemu nyingine za bara la Afrika. Tunawashukuru pia sana wale waliotoka nje ya bara la Afrika. Kwa mfano, kuna wengine walitoka Marekani, Canada, Australia, Uingereza, Falme za Kiarabu na kadhalika. Aidha, tunawashukuru sana Wakristo wanaotusikiliza kwenye mitandao duniani kote kupitia Upendo Radio, Upendo TV na TV Online. Tunapata faraja sana kumwabudu Mungu wetu pamoja nao. Tunaomba ninyi wote mnaoabudu hapa usharikani na mnaoabudu kupitia mitandao, mtambue kuwa tunathamini sana ushiriki wa kila mmoja wenu na kwamba kila mmoja ana thamani sana mbele za Bwana. Wito wetu tunapoanza mwaka wa 2020 ni kuwa tuendelee kumwabudu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa umoja na kupendana, na Bwana ataendelea kujidhihirisha na kujifunua kwetu kupitia madhabahu hii ya Kijitonyama. Ya pili, wapendwa, tunazidi kuwashukuru sana kwa michango ya tehama na sadaka zenu. Sadaka mlizotoa zimewezesha Injili inayohubiriwa kutoka madhabahu hii kufika sehemu zote za dunia kwa njia ya mitandao. Hii ni neema kubwa sana na ni ya kipekee. Mungu Baba wa mbinguni azidi kuwabariki. Tunaahidi kuendelea kufanya maboresho ya tehama ili huduma hii iwe bora zaidi kwa utukufu wa Mungu wetu. Tunapokea maoni na ushauri kutoka kwenu. Mnaweza kukafikisha kwa mchungaji au kwa baraza la wazee. Yote hii itatusaidia kufanya kazi iwe nzuri zaidi. Tatu, tunawashukuru sana watumishi wote waliohudumu katika madhabahu ya usharika wa Kijitonyama katika ibada za Morning Glory na Evening Glory, pamoja na wale waliohudumu katika mwezi wa huduma ya utunzaji na ushauri wa kichungaji katika mwezi wa Septemba mwaka 2019. Tunatambua walivyojitoa ili kuifanya kazi hii, wakiamka alfajiri sana na kumaliza kazi usiku sana, walivyoacha majukumu yao sehemu wanazotoka na kuacha familia zao ili kuja kutuhudumia hapa usharikani. Watumishi wengi pia walisafiri kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, kama vile wengine walitoka demokrasia ya Kongo na wengine walitoka hata Marekani. Tunawashukuru kwa majina yao. Watumishi waliohudumu Morning Glory na Evening Glory nitawataja kwa haraka sana. Wa kwanza ni mchungaji Dr. Eliona Kimaro, wa pili mchungaji Daniel Mgogo, wa tatu mchungaji Yona Mwambeta, wa nne mchungaji Jesse Jonathan, wa tano mchungaji Victor Makundi, wa sita mchungaji Ibrahim Gibore, wa saba mwalimu Emmanuel Shemdoe, wa nane mtheolojia Emmanuel Kidago, wa tisa mwalimu Tumainieli Mbwambo, wa 10 mchungaji Jackson Maganga, wa 11 mchungaji Sami Mumbesa, wa 12 mwinjilisti Hevelite Swai, wa 13 mchungaji Jane Kamgisha, wa 14 mchungaji Daniel Mgogo, samahani imerudia, 15 mchungaji John Mbusa, 16 mchungaji Dennis Kalipi kutoka Kongo, wa 17 mchungaji Prosper Chao, 18 mwalimu Goodluck Mushi, 19 mwinjilisti Henry Mlai, 20 mwalimu Emilian Katubayemo, 21 Father Dr. Faustin Kamgisha, 22 mhubiri John Sembatwa. Asante sana. Wafuatao ni watumishi waliotuhudumia kwenye huduma ya utunzaji na ushauri kichungaji. Tutakumbuka mwezi wa 9. Wa kwanza kabisa mchungaji Dr. Eliona Kimaro, wa pili mchungaji Dr. Mwatumai Mwanjota, wa tatu mchungaji Emmanuel Samuel Sita, wa nne mchungaji Jocelyn Njama, wa saba mchungaji Fred Njama, wa anayefuata mchungaji Jackson Maganga, mchungaji Erasto Aila, mchungaji Ruth Mdoe, mchungaji Damiano Makala, mchungaji Wilbrod Magwaya, mchungaji Prosper Kinyaha, Mchungaji Prosper Chao, Mchungaji Peter Lema, Mchungaji Asanterabi Munisi, Mchungaji Mandu, Mchungaji Ezekiel, Mchungaji Kurwa Sadataeli, Mchungaji Herman Kiporoza, Mchungaji Barnaba Ngowi, Mchungaji Beatus Saulo, Mchungaji Janet Mwambungu, Mchungaji Goodluck Mari, Mchungaji Zed Mtui, Mchungaji Peter Mgaya, Mtheolojia Emmanuel Kidago, Mtheolojia Petro Zakayo Malia, Mwinjilisti Damian Bigoe, Mwinjilisti Henry Mlai, Mwinjilisti Cosmas Msumeno, Mwinjilisti mwanafunzi Mbonea Mfangavo. Tulikuwa na masista wawili, Sister Elinjiwanzia Kimambo na Sister Eliaichi Malisa, hao walitoka Moshi, na Mama Martha Kitutu, na mwisho mtheolojia Silvanus Msuya. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi sana. Na makofi ya utatu nayo ni asante sana. Mwaka huu wa 2020 kama ilivyo kawaida yetu, tutaendelea na ibada hizi za kila siku za Morning Glory na Evening Glory au masifu ya asubuhi na jioni. Vile vile tutakuwa na maombi ya siku 40 wakati wa majira ya Kwaresma na siku 40 wakati wa majira ya kumaliza mwaka. Na kama kawaida tena mwezi wa 9 ni mwezi ambao umewekwa rasmi kwa ajili ya huduma kubwa ya utunzaji na ushauri wa kichungaji. Kwa hiyo tujiandae kwa ibada hizi zote. Mwisho, siku ya Jumapili tarehe 5 mwaka 2020, baraza la wazee litamtolea Mungu dhabihu ya shukrani kwa jinsi alivyotunyoshea mkono wake na kutuongoza vema mwaka 2019, na vile vile tutamwomba Mungu atembee nasi tena na atuongoze katika ibada zote na katika mipango yote ya mwaka 2020. Wingu la Mungu lisiondoke katika usharika wetu. Karibuni sana na tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Hebu pigeni makofi matatu nayo ni. Tunakushukuru sana baraza kwa utayari wa salamu hizi za mwaka mpya na kutupa na kututia moyo katika safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Amen. Na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sasa nichukue tena kumkaribisha mtumishi wa Bwana kwa ajili ya endelea na utumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumezipokea hizo salamu katika jina la Yesu. Kama umepokea pamoja nasi, mpigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Ninaomba ufungue kitabu cha Luka Mtakatifu, ule mlango wa 5 mstari wa kwanza tasoma mpaka mstari wa 11. Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakawapungia mikono washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Zaburi mlango wa 32 na ule mstari wa 8. Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tuombe. Wewe Mungu ni mtakatifu na unastahili sifa na heshima. Umetupa neema hii ya kusimama kwenye madhabahu yako kukutumikia, lakini Bwana, si kwa sababu ni bora kuliko wengine, ila ni kwa sababu ya neema yako tu uliyoiachilia kwa wakati huu tutumie kusema na kanisa lako. Nami najidhabihu damuni mwako, nitumie upendavyo, e Bwana, useme na dunia waziwazi, na Roho Mtakatifu mwalimu mwema uwe pamoja nasi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Pigie na Yesu tena makofi mengi. Asubuhi tumeanza kwa kuangalia kichwa cha somo kinachosema tambua ya kuwa huu ni msimu mpya kwako. Tambua ya kuwa huu ni msimu mpya kwako. Na tumeweza kuangalia mambo kadhaa asubuhi, na tunapozungumza juu ya msimu mpya ni kipindi kingine ambacho Mungu anampa mtu kwenye maisha yake ambacho kinakuwa na mabadiliko fulani katika maisha yake, lakini kinakuwa kimebeba mambo kadhaa mapya katika maisha yake. Na kitu kimojawapo ambacho kinatupa kujua ya kwamba huu ni msimu mpya ni nyakati zimebadilika. Tulikuwa mwaka 2019 na sasa ni mwaka 2020. Lakini jambo lingine pia linalotupa kujua ya kwamba huu ni msimu mpya ni tunapoona Mungu akitupa neno la ufalme la kutupeleka kiwango kingine ambacho hatujawahi kwenda. Na Mungu ametupa kitabu cha Luka mlango wa kwanza ule mstari wa 37 kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na katika hilo neno tukapewa neema na ufunuo ambao unasema start your impossible, anza yale mambo yaliyoshindikana kwako, lakini pia just do it. Na tumeendelea kuona Mungu akiwa anasema nasi kwenye neno hili. Na kama ni msimu mpya katika maisha yetu, tuna uhakika na tuna imani ya kuwepo kwa mabadiliko, ya kuwepo kwa mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Tuna imani ya kuwepo kwa mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Na kwa kuwa ni msimu mpya, asubuhi tulizungumza mambo mawili na hapa tutaendelea kwenye hayo mambo. Jambo la kwanza tulilolisema, kama ni msimu mpya, kila mmoja hajawahi kufika leo. Mwambie tena jirani yako, hujawahi kufika leo. Maana yake ni neema tu ya Mungu ambayo saa hii tumefika na leo tumeiona, lakini hatujui masaa machache yajayo na hatujui kesho. Lakini yupo Mungu ambaye amewahi kufika kesho yako na akarudi. Na tunaposoma kile kitabu cha Isaya mlango wa 46 na mstari wa 10, anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo kwa mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu ndilo litakalosimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Atangazaye mwisho tangu mwanzo. Maana yake Mungu alishafika mwaka 2020 kabla yetu.
Kama alishafika mwaka 2020 kabla yetu, tujue ya kwamba kwa Mungu no surprise. Hakuna jambo ambalo linatokea kwa mtu ambalo kwa Mungu naye linamshangaza. Kwa Mungu kila kitu anakijua. Hakuna jambo ambalo ni jipya mbele za Mungu. Lakini jambo la pili tukasema, kwa kuwa ni msimu mpya, tunamhitaji Mungu sana na tunahitaji neema yake sana ili tujue namna ya kutembea katika msimu mpya. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji neema yake na tunahitaji maelekezo yake ili tuweze kutembea kama vile ambavyo yeye anataka tuweze kutembea. Zaburi ya 32 mstari wa 8 ambayo tumesoma, anatuambia maneno kadhaa pale. Anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tunaona mambo kama manne. Jambo la kwanza, nitakufundisha. Jambo la pili, nitakuonyesha. Atakuonyesha nini? Njia utakayoiendea. Maana yake usiende kawaida, unamhitaji Mungu, atakuonesha njia. Ipo njia unayohitaji Mungu akukufundishe namna ya kuenenda, lakini kuna njia ambayo unahitaji Mungu akuoneshe jinsi ya kwenda, lakini pia unahitaji Mungu aweze kukushauri katika hiyo njia aliyoikusudia. Unamhitaji sana Mungu kuliko kawaida, na sio kwa kiwango kidogo. Kila mmoja wetu ambaye tuko mahali hapa na anayenisikia mahali popote, ujue jambo hili ya kwamba unamhitaji Mungu, tena sio kwa kiwango cha kawaida. Lakini usiende kwa mazoea ukifikiri ya kwamba unajua kila kitu. Usiende kwa mazoea, nenda kwa kumtii Mungu, nenda kwa kumuuliza Mungu. Inawezekana elimu unayo, inawezekana uwezo unao, inawezekana nguvu unazo, lakini unamhitaji Mungu akupe maelekezo ya jinsi ya kwenda. Na kabla sijaenda mbali sana, nitoe mfano mmoja hapa. Wakati mwingine tunatembea katika maisha, wakati ambao ndio tunaanza jambo katika hali ngumu sana, ndio wakati ambao tunamhitaji Mungu kuliko nyakati zote. Lakini tukishapata na tukawa na uwezo wa kuanza na vitu vingine, mara nyingi huwa tunasahau kutafuta uongozi wa Mungu. Kwa mfano, unaweza ukakutana na mtu ambaye labda ni mwimbaji na akaanza kutafuta fedha ya kutoa DVD au CD yake ya kwanza. Unyenyekevu anaokuwa nao, kiwango cha maombi anachokuwa nacho, kiwango cha kumtafuta Mungu, jinsi anavyoimba kwa kumaanisha, lakini akishatoa CD ya kwanza inakuwa na upako wa kutosha sana, lakini zinazofuata zinakuwa ndani yake hazijabeba kitu kikubwa kama ile ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu alipokuwa anaanza alikuwa anamhitaji Mungu kila hatua, lakini alipopata pesa hakwenda kurekodi kwa sababu Mungu amemwambia karekodi. Ameenda kurekodi kwa sababu watu wamezipenda nyimbo zake, anataka hela. Kwa hiyo lengo limeshabadilika kutoka kusimamia cha Mungu, ameshaenda kwa habari ya fedha. Vipaumbele vikishabadilika, Mungu akatolewa kwenye hiyo picha, uwe na uhakika hiyo CD haitauzika. Tupungiane kwanza. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unamhitaji Mungu hata kama uwezo unao, hata kama kila kitu umepata. Kwa wale ambao tunasimama pia kwenye madhabahu namna hii, ni hatari sana nikaja kusimama hapa kwa sababu nimezoea kusimama kwenye madhabahu. Mungu hajawahi kuzoeleka. Mungu anatisha. Ninaweza nikasimama hapa ukashangaa nimedondoka hapa, sio kwa sababu ya kwamba sio kwa sababu Mungu hataki kunitumia, lakini nimesimama hapa kwa mazoea ya kwamba najua kufundisha, Mungu amenipa kipawa, Mungu amenipa kufundisha, kwa hiyo lazima nisimame pale nihubiri. No, Mungu hayuko namna hiyo. Ni lazima tujue ya kwamba we need God, tunamhitaji Mungu. Mwambie jirani yako unamhitaji Mungu.
Taka kwa dhati kabisa ndani yako msaada wa Mungu katika maisha yako. Onyesha kabisa ya kwamba unahitaji msaada wake. Inawezekana ni kitu ambacho fedha unayo, kila kitu unacho, elimu ya kufanya unayo, lakini usitegemee elimu yako, usitegemee fedha yako, mtegemee Bwana. Mwanza na Bwana. Kanisa la Mungu, haleluya. Na usitembee tena vile vile na mbinu zile zile ambazo umewahi kutembea huko ndani yake na ukuweza kupata, ukaanza kurudi tena na mwaka huu ukatembea huko huko. No, turudi kwa Bwana, tunamhitaji Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tutafakari kwa habari ya kile kitabu cha Luka, ule mlango wa 5 na mstari wa kwanza mpaka 11, na nataka tuone mambo kadhaa kwenye ile mistari ambayo tumeisoma. Hatuwezi tukaona kila kitu, yako mambo mengi sana katika mstari huu, lakini tutaangalia tu mambo machache. Jambo la kwanza katika mistari hii tuliyosoma, Petro na wenzake walikuwa na bidii ya kutafuta kwa ujuzi wao bila Mungu, lakini hawakupata kitu. Petro na wenzake walikuwa na ujuzi, walikuwa na bidii na ujuzi, wakatafuta kwa ujuzi wao bila Mungu au bila neno la Mungu, lakini hawakupata kitu usiku kucha. Biblia haijatueleza kama waliwahi kuomba tena au waliwahi kwenda kuvua tena hawakupata kitu, lakini imeandikwa story hii ya siku moja, habari hii ya siku moja ambayo Yesu alitembelea kwenye hilo ziwa, na siku ambayo hawakupata kitu ndio Yesu anafika, anawakuta wanaosha nyavu zao, na Biblia inasema walikuwa wamechoka. Kwa hiyo jambo la kwanza nalotaka uone, walikuwa na bidii sana na walikuwa na ujuzi wa kufanya kile walichokuwa wanafanya, lakini walifanya bila Mungu, lakini hawakupata kitu pamoja na ujuzi walikuwa nao. Jambo la pili nalotaka tuone katika hii mistari ya kitabu cha Luka, Petro alitoa sadaka ya chombo chake, Yesu akahubiria. Petro alitoa sadaka ya chombo chake, Yesu akahubiria. Ukisoma Biblia pale utaona Yesu akipanda kwenye kile chombo, alafu anamwambia Petro, hebu nisogeze kidogo mpaka pwani ili niweze kufundisha. Na Biblia inasema alipokitoa kile chombo Yesu akahubiri. Kwa nachotaka uone cha pili, tutakizungumza kadri siku zinavyosogea. Petro alitoa sadaka ya chombo chake, Yesu ahubirie. Jambo la tatu nalotaka tulione katika hii habari, neno la ufalme linatoka baada ya Petro kukubali Yesu atumie chombo chake. Neno la ufalme linatoka baada ya Petro kukubali Yesu atumie chombo chake. Na lile neno la ufalme la kwanza linasema, tweka mpaka kilindini ukavue samaki. Tweka mpaka kilindini ukavue samaki. Na katika pointi hii ya tatu, lile neno la ufalme ambalo Mungu Yesu anasema na Petro ni neno ambalo ilibidi Petro aanze kuzungumza na Yesu. Akamwambia, Bwana mkubwa, ni kweli umetuambia tutweke mpaka kilindini, lakini tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu. Maana yake anachojaribu kumwelezea Yesu, anajaribu kumwambia unaleta habari mpya kabisa hapa. Kwanza tumeshachoka kukaa kwenye ziwa na tumekaa usiku kucha na hatujapata kitu. Na pia kwa kawaida Yesu, samaki hatuwezi tukawavua kumeshakuwa na mwanga namna hii. Samaki mara nyingi tunawavua usiku, sasa hivi tayari kumeshakucha. Kwa hiyo Yesu walikuwa anajaribu kutengeneza hoja, na ukitazama zile hoja ambazo Petro anazungumza pale, ukiziangalia kwa haraka ni hoja Za msingi. Lakini Petro kuna jambo moja la ziada aliloliona, akamwambia, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama tungekuwa ni maamuzi yetu peke yetu, tusingerudi tena kwenye maji. Lakini kwa neno lako Yesu, maadamu ni wewe umesema turudi na tusiishie tu karibu, ila tutweke mpaka kilindini tukavue samaki, tunaenda kwa sababu ya neno la ufalme. Nataka uone huu utii ambao Petro amekuwa nao na wakina Yakobo na Yohana, wakawa na utii wa namna hii wa kwamba ni kweli kabisa tumechoka, lakini neno hili sio neno la kawaida, tunaenda mpaka kilindini. Na Biblia inasema walipoenda mpaka kilindini, jambo la nne, walipata samaki wengi sana na vyombo vikataka kuzama, wakawaita na wengine waje kuwasaidia, maana vile vyombo vilitaka kuzama. Na Biblia ninayosoma tunaona pale kitu kinachotokea baada ya Petro kuona kitu Yesu alichokifanya kwa lile neno moja alilotamka na wakalitii, ilibadilisha shida yao, ikabadilisha kabisa maumivu waliopitia usiku kucha bila kitu. Neno moja alilolisema Yesu wakalitii iliwapa dabo dabo zaidi ambacho wangekitafuta usiku kucha. Na walipoona kitu cha namna hii, Biblia inatueleza pale kuna mambo kadhaa yanatokea. Ukiangalia utaona Petro akibadilisha mtazamo wake kuanzia saa ile, kwa sababu ni lazima ujue kwa kupatikana kwa samaki wengi kwa neno la ufalme alilolitamka Yesu, unajua ya kwamba tunahitaji neno ili tubadilishe maisha yetu. Tunahitaji neno ili tubadilishe maisha yetu. Jambo lingine tunaloliona, unapotii neno la Mungu, mambo yanafanyika yasiyo ya kawaida wala mazoea. Unapotii neno, mambo yanafanyika yaliyo juu ya uwezo wako na yaliyopita uwezo wa kawaida. Na niwakumbushe wote mlioko hapa na mnaotusikia, kitabu cha Isaya mlango wa 55, ukienda kusoma mstari wa 10, 11, 12, 13, utaona pale akiwa anasema neno alilolituma Mungu kwetu halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake. Kwa hiyo kila mmoja ukumbuke jambo hili, neno la Mungu huwa halifeli hata siku moja. Neno la Mungu huwa halifeli. Limetumwa kwa kazi fulani, litaenda na litafanya hiyo kazi ambayo Mungu amelituma lije kufanya. Ukiangalia kadhalika, kulimfunua Yesu ndani ya Petro wakati wamepata samaki, walipotii neno, waliposikia neno, wakalitii neno, wakapata. Hebu sema wakapata. Walipopata, Petro moyo wake ulibadilishwa. Ghafla Yesu akajifunua ndani ya Petro. Petro akagundua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Akamwambia, ondoka kwangu Bwana, maana mimi ni mwenye dhambi. Lakini kwa kitendo kile kile cha kutii neno la ufalme, Petro akabadilishiwa kazi pale pale. Akaambiwa, kuanzia leo utavua watu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, vyote vinapatikana katika utii wa neno. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na Petro ulikuwa ni msimu mpya kabisa katika maisha yake. Baada ya Biblia inasema, baada ya pale walipoweka vyombo vyao ng'ambo, wakaacha vyote wakamfuata.
Sasa wanajiuliza wale samaki waliwapeleka wapi? Waliwaacha pale ng'ambo, hawakushughulika tena na habari ya samaki. Walipoona kilichotokea kwamba kumbe ni kitii neno, kama umeweza kutamka namna hii alafu kikatokea hivi, tukitembea na wewe itakuwaje? Ikabidi waache vyote, wakaacha mitumbwi yao pale, wakaacha na samaki, wakafuatana naye kuanzia saa ile. Maana yake maisha yao yakabadilika kuanzia saa ile. New season, wakaingia msimu mpya wa kimaisha. Na ndio maana tuna ujasiri wa kukuambia huu ni msimu mpya katika maisha yako. Kuna kitu cha tofauti ambacho Mungu ameshakibadilisha katika ulimwengu wa roho. Lakini katika msimu mpya kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuzungumze leo. Jioni hii nitazungumza jambo moja tu. Tunapozungumza juu ya msimu mpya, huu ni msimu mpya ambao neno la ufalme limeachiliwa katika maisha yetu, na ili kutembea na kuweza kufika pale ambapo Mungu amepakusudia, inadai kuomba. Mwambie jirani yako, inadai kuomba. Na katika kuomba, kabla hatujaenda kuanza maombi ambayo Mungu ametupa kibali, tutaanza wiki ijayo na tutashirikiana na watumishi mbalimbali hapa na tutaenda nayo mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini iko neema ya Mungu hapa ambayo itajifunua kwa ajili ya kutusaidia. Sasa kuna msisitizo, kuna mambo ya kusisitiza ambayo nitaanza kusisitiza jambo la kwanza leo na tutaendelea na kesho. Jambo la kwanza katika kuomba kwenye msimu huu. Jambo la kwanza katika kuomba kwenye msimu huu ni msisitizo juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Ni msisitizo wa kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Kitabu cha Warumi ule mlango wa 10. Warumi mlango wa 10 mstari wa 2. Msisitizo juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Warumi mlango wa 10 na mstari wa 2 anasema, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Waraka wa Yakobo mlango wa 5 na ule mstari wa 13. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Hebu sema na aombe. Turudie tena kanisa, na aombe. Hebu tusome wote kwa pamoja ule mstari 1, 2, 3. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Wapendwa, Bwana asifiwe. Msisitizo juu ya kuomba binafsi, juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa, ili uweze kufika viwango ambavyo Mungu amevikusudia uweze kufika, unahitaji kuwekeza sana katika maarifa na kuweza kusimama kuomba binafsi, na kuweza kusimama kuomba binafsi. Ngoja nitoe mifano miwili. Mfano wa kwanza, ukipewa kazi ya kukata mti mkubwa kwa mwezi mmoja kwa kutumia shoka butu, ukate mti kwa mwezi mzima kwa kutumia shoka butu, ushauri wangu, tumia siku 20 katika huo mwezi kunoa shoka, alafu tumia siku 10 kukata mti. Nitarudia. Ukipewa kazi ya kukata mti kwa mwezi mmoja kwa kutumia shoka butu, ushauri wangu, tumia siku 20 kunoa shoka ili ukate ule mti kwa siku 10 badala ya siku 30. Kitu gani nataka niseme hapa? Unahitaji maarifa. Kuna mambo ambayo usingeyafanya kwa nguvu na kwa kuhaso kiasi hicho na mapambano ya kiasi hicho, ungekuwa na maarifa. Ngoja nitoe mfano wa pili. Siku moja tulikuwa na mtumishi mmoja, tunatumika usharika fulani. Tumemaliza semina, ilikuwa majira ya saa 12. Mtumishi wa Mungu anaenda kuwasha gari yake, haiwaki. Tumekaa pale, tumefungua boneti, kipindi hicho hata sielewi pa kugusa ni wapi. Tukawa tunaangalia, tunashangaa shangaa pale. Saa 1 tukampigia fundi mmoja anayehusika na wiring ya kwenye magari, umeme wa kwenye magari. Akaja yule ndugu pale. Sisi tumekaa lisali moja, gari haiwaki. Amefika pale yule ndugu amefungua tu fuse box pale, alafu akazibonyeza tu zile fuse kama tatu hivi, akatuambia washa, ikawaka. Tumekaa lisaa, mwambie jirani yako, lisaa lizima. Mtu amekuja 1 minute haikuisha, amesha solve tatizo, ameondoka. Kwa nini? Amewekeza kwenye knowledge, ana maarifa. Maarifa yana uwezo wa kukusaidia kufanya kitu ambacho ungefanya miaka 5 ukakifanya within 1 year. Maarifa. Lakini Biblia hapa inasema watu wengi tuna juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Anaposema juhudi katika Mungu, tunatamani kuona mambo yakitokea. Tumekuwa ni watu wa kutamani miujiza, kwamba tukienda kwa Mungu ukienda kwa Mungu ukimwambia Mungu naomba uniponye huu mguu, saa hiyo hiyo uone mguu umekaa sawa. Ukiomba Mungu ninaomba unipe hiki, saa hiyo hiyo uone. Maana yake tuna bidii katika Mungu atupe vitu fulani, lakini si maarifa. Na tuko kwenye madhabahu hii kukuambia msimu mpya ambao Mungu amekupa kuingia, you need knowledge. Mwambie jirani yako unahitaji maarifa. Mshike tena mkono, mwambie unahitaji maarifa. Maarifa ni lazima usikie neno kwa wingi. Maarifa ni lazima usome neno la Mungu. Maarifa ni lazima usome vitabu. Lazima utafute maarifa kwa bidii. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Msisitizo ni juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Maombi ya kuomba binafsi yana nguvu kuliko maombi ya kuombewa. Maombi ya kuomba binafsi yana nguvu kuliko maombi ya kuombewa. Na ninazungumza jambo hili, sizungumzi kukuambia kuombewa ni vibaya. Nazungumza kukuambia kuombewa ni sawa, lakini kuomba binafsi kuna nguvu kubwa sana kuliko kuombewa. Okay. Kitabu kile cha tulichosoma cha waraka wa Yakobo mlango wa 5, turudishie tena pale, mtu wa Mungu, turudishie tena pale mlango wa 5 mstari wa 13. Tusome tena kile kipengele cha kwanza. 1 2 3. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya? Hilo ni swali. Jibu lake ni nini? Na aombe. Amesema aombewe. Amesema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, basi na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi. Bado ni personal, ni jambo la mtu binafsi. Aombe, aimbe zaburi. Ukienda ule mstari unaofuata ndio utaona ya kwamba kama ameendelea, ndio utaona aseme awaite wazee wa kanisa wamwombee. Na utaona akiwa anaeleza habari ya kuombewa ni hatua ya pili, lakini la kwanza kabisa ni lazima aombe. Na katika kipengele ambacho adui anapambana nacho sana kwa wana wa Mungu Ni wao kusimama binafsi kumtafuta Bwana. Wengi wanafikiri ya kwamba kuna watu fulani wamebobea wanamjua Mungu kuliko wao. Sio kweli. Watu wengine tumeweka imani ya kwamba mimi nikiomba Mungu anisikii. Sio kweli. Mimi nikiomba Mungu ajibu haraka. Sio kweli. Hujawahi kutulia ukatafuta uso wa Bwana vizuri uone atakavyojitokeza kwenye maisha yako. Sasa kumbuka, sijakuambia kuombewa ni vibaya. Mwambie jirani yako, mtumishi hajasema hivyo. Maana mtu anaweza akasikia hata kwenye redio akasema tumeambiwa tusiombewe. Hapana, kuomba kwamba uombewe sio vibaya, lakini usikazane kutafuta mtu wa kuombee. Kazana kutafuta uso wa Bwana, kuomba wewe mwenyewe binafsi. Niulize kwa nini? Jambo la kwanza, sababu ya kwanza, kwa nini nakuambia uombe mwenyewe? Jambo la kwanza, kuna mambo ambayo ni siri ya kwako na Mungu. Hatakiwi kujua mtu mwingine awaye yote. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna mambo ambayo Bwana akitaka kukutendea hahitaji kupata kutumia mjumbe, anataka aje kwako direct. Kwa nini kila siku mtu useme, mtumishi wa Bwana, ninaomba uniambie Bwana amesemaje juu ya jambo hili? Kwa nini asiseme na wewe? Hujawahi kuwa na hasira au na shauku kumsikia jirani yako anakuambia Bwana amesema na mimi hapa, na mko wote? Yaani amesemaje na wewe mimi sijamsikia? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lazima kuna mambo Mungu anataka kukuambia wewe peke yako. Jambo la tatu, sio kila mtu ni wa kuamini. Hata kama naomba kuliko Paulo. Kuna watu hamjanielewa bado. Hata kama nahubiri hapa kwenye madhabahu, hata Goodluck anayeongea hapa usimwamini. Kuna watu bado hawanielewi. Kuna watu wananiangalia vibaya, sema mtumishi unaongea nini? Yes, kabisa. Na sitani. Unaweza ukafikiri unanieleza nikuombee, kumbe naumia, najisikia vibaya, na mawazo yako sio mawazo yangu naye kuombea. Kuna watu bado hamjanielewa. Nasema hivi mpendwa, tunasisitiza kuomba binafsi na kutafuta maarifa ya kuomba binafsi, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza ukamweleza mtu ambaye sio sahihi, sio wa kwako kumwambia, hata kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Haujanielewa. Kuna watu ambao, soma Biblia, tutapita tutaona watu ambao hawakupotezwa kwa mtu mwingine, wamepotezewa kwa watumishi. Fuatilia kwenye Biblia. Sio kila mtumishi unayemuona mbele yako ni wa kumweleza jambo lako. Kuna watu wengine wakati mwingine namwambia, anapigia simu, mtumishi kuna 1 2 3, namwambia hapana, hili sio la kwangu, ili peleka mahali fulani. Mwingine unamwambia subiri kwanza. Sasa wengine ukisema subiri ni lugha ngumu sana kwake. Lakini sio kila mmoja. Soma kwenye Biblia, yule nabii ambaye walienda kuuliza habari kwake, nani aliyewapoteza wale watu? Ni nabii. Akaenda akawaambia kabisa ya kwamba nenda kapigane utashinda. Lakini alivyowaambia nenda kapigane utashinda, walikuwa naamini ya kwamba ni nabii wa Bwana. Lakini Biblia inasema roho ilishaingia iliyo mbaya, ili asimame kama kinywa cha uongo kwa manabii, ili waanze kusema uongo, watu wakaenda kupigana, kumbe wanaenda kufa. Unaweza ukapewa maelekezo sio. Na ndio maana mwaka huu mojawapo ya jambo tutakaloliomba mwanzoni mwa mwaka kabisa, hata yule ambaye Mungu anamleta mbele yako kama mtumishi awe ni wa kwake, ambaye sio wa kwake, Mungu akufumbe kinywa chako usiseme jambo. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Mtazame jirani yako, mwambie sio unaeleza eleza tu. Kuna watu wamepotezwa na watumishi. Na watu hawanielewi. Nilikutana na mtu, tumemaliza maombi mahali fulani. Yule ndugu aliyekuwa anaumwa ameshapona hapo, akaniuliza, mtumishi, ni shilingi ngapi?
Yaani baada ya mtoto wake kupona akaniuliza ni shingapi? Nikamwambia unaongea lugha gani hii? Nakuuliza mtumishi ni shingapi? Sisi tushazoea kwamba yani kuna dau. Akaniambia mtumishi, hapa nishatumia like 10 million. Nishatoa zaidi ya milioni 10 hapa na huyu mtoto hajapona. Nashangaa anakuja kirahisi tu hapa, Mungu amemponya. Nikamwambia ulitakiwa ujue sio kila mahali pa kwenda kutafuta msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mahali sahihi pa kwako. Lakini hivi vyote vinazaliwa wapi? Kutokutafuta maarifa na kuomba binafsi. Ameshatoa milioni 10 pale, Bwana akamponya, akataka kutoa sadaka, nikamwambia peleka kwenye chombo cha sadaka, kwa sababu mimi sijakuponya, aliyekuponya ni Bwana, na Bwana aliyekuponya nenda naye ukimtangaza na kujionyesha ya kwamba Bwana ametenda. Wakikuuliza ya kwamba imekuwa kuwaje, wewe sema nachojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Pigia Yesu makofi mengi mengi hapa. Mwambie jirani yako, weka bidii katika maarifa na kuomba binafsi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sababu nyingine nayokuambia kuomba binafsi kuna nguvu ni kwa sababu ukiomba binafsi unapatikana mahali popote. Unapatikana nyumbani kwako, unapatikana kazini, unapatikana kwenye gari, unapatikana safarini, mama unapatikana ukiwa jikoni, unapatikana kila mahali. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukanipigia simu nisipokee na ukasema labda nina kiburi. Sio kiburi, pengine ndio nimekuja niko hoi na iangalia tu hivi naongea nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimetumwa kwa neno la Bwana pamoja na watumishi kwenye madhabahu hii mpaka uombe binafsi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiweke bidii kutafuta maombezi, weka bidii kutafuta neno. Usiweke bidii kutafuta maombezi, weka bidii kutafuta neno. Tafuta neno la kukusaidia. Nimekwama hapa, ninaomba unipe neno la maarifa. Natokaje? Lakini wengi tunavyosogea hata tukihitaji maombi utasikia naomba niombee. Maombi hayabadilishi, kinachobadilisha ni neno la Mungu ndilo linalobadilisha. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Maombi yako mengi sana yawe ni kuomba neno la kukusaidia, ya kuomba maelekezo ya Mungu, yawe ni kuomba, ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu, na si kukemea tu peke yake. Maombi yako mengi yawe ni ya kutafuta neno la Mungu la maelekezo, kutengeneza uhusiano wako na Mungu, na si kukemea tu. Ngoja nitoe mfano, nikwambie kwa nini Roho Mtakatifu amenipa kuandika hii pointi hapa. Siku moja nilikuwa naomba na nilifunga siku kadhaa kwa ajili ya maombi. Katika yale maombi nikishamaliza toba, tunapambana na wachawi, ninapambana na waganga na majini, na koma nao kama lisaa hivi, natoka na jasho. Nikimaliza, haleluya, amen, amen. Kesho yake hivyo hivyo, kesho kutwa Roho Mtakatifu siku yake akanitembelea akaniambia, Goodluck, ni nini hiki unaomba? Nikamwambia Mungu, sina kemea. Ananiambia unakemea nini? Nikamwambia ninakemea nguvu za giza. Saa hiyo ni asubuhi, tumeenda maombi, tumeenda chepo nikiwa chuo. Saa hiyo ni asubuhi, nakemea pale maroho yaliyoingia usiku kwenye ndoto, ninakemea, ninavunja. Roho Mtakatifu akaniuliza swali, wakati ulilala uliomba? Ndio. Uliombaje? Najifunika kwa damu ya Yesu. Sasa yalipita wapi? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Hayo mapepo unayovunja yalipita wapi? Badala ya kuamka asubuhi na kunishukuru na kusema asante hata umeamka, na kuniuliza leo unatembeaje na mimi, unampa shetani credit namna hiyo. Ina maana uiamini damu yangu. Maana yake nilikuwa ni mtu ambaye Ninakemea, yani mimi na shetani, yani tunapambana kila siku. Nataka nikwambie, shetani hana uwezo wa namna hiyo kwenye maisha yako. Nitarudia, labda kuna mtu hajaelewa vizuri. Shetani hana uwezo wa namna hiyo kwenye maisha yako, ni imani yako tu. Kuna mtu mmoja akaniambia, tulipokuwa tunaishi mahali fulani, kulikuwa kuna mganga na tunamjua huyo mama ni mganga wa kienyeji, na kuna watoto pale jirani pale wanatuambia, kaa mbali na huyu mama, msimweke huyu mtoto wenu hapa karibu naye. Sasa baba yangu alichofanya, alichukua yule mtoto akawa anampeleka kwa huyo mama, anamwambia tunamwacha hapa kwa muda, kuna mahali tunaenda, aloge aone. Ni kitu gani nachotaka uone? Watu wengi sana tunampa sana shetani max. Mtumishi mmoja akaniambia nimefunga. Nikamwambia mbona unakula? Akaniambia nilikuwa nimefunga siku 7 kutokumtaja shetani. Yaani ni mfungo ataji. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia tunampa sana credit huyu jamaa, ana lolote, kila saa wachawi tunavunja wachawi. Sasa hivi tutafute uhusiano wetu. Ukienda kutokeza na kukemea, unatembea naye kwa namna ambayo sio ya kawaida. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, maombi yako mengi yatengeneze mahusiano yako na Mungu. Nataka tuishie hapo leo. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Tutaishia hapo leo, lakini nataka tukaombe. Tutaomba maombi mawili. Mwambie jirani yako tunaenda kuomba. Wangapi wako tayari kuomba? Ombi la kwanza tunaloenda kuomba, tunataka tumwambie Mungu tunamhitaji. Tunamhitaji Mungu. Siku moja Mungu akaniuliza swali moja. Unanitajie mambo matano ambayo unataka nikutendee sasa hivi, nami nitakutendea. Nikamwambia Mungu, nakutaka wewe. Bwana asifiwe. Akaniambia Goodluck, una mambo matano. Nikamwambia nakutaka wewe. Kwa nini? Kwa sababu naweza nikapata matano wewe usije, lakini nikukupata wewe na uwezo wa kupata zaidi ya hayo matano. Nikaachana na ajenda tano, nikamwambia nakutaka wewe, wewe ndiye nakuhitaji. Sijui kwa upande wako unamhitaji Mungu kwa kiwango gani. Nataka tukamlilie Mungu hapa kwamba tunamhitaji zaidi ya tunavyoomba. Lakini ombi la pili tutakalomwambia Mungu, tunamwambia Mungu tunaendaje katika msimu mpya? Ni swali la muhimu sana. Daudi aliuliza, niwafuatie? Na je, nikiwafuatia nitawapata? Swali la pili. La tatu, niwafuatie kwa njia ipi? Maana yake aliuliza maelekezo. Tunahitaji kumwambia Mungu hapa kwamba tunamhitaji. Wangapi wanamhitaji Mungu? Hebu naomba usimame sasa pale ulipo. Tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba. Na Mungu ukimwambia unamhitaji, huwa anashuka na huwa anakutokea kukusaidia. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ni kweli Bwana, kuna maeneo sijakaa sawa. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Takasa mawazo yangu, takasa maneno yangu, takasa mtazamo wangu, takasa na matendo yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa hii kwenye madhabahu hii ninakusihi e Bwana, ninasogea mbele zako nikikwambia ya kwamba ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, si kwa ajili ya mahitaji yangu tu, ninakutaka wewe, ninakutaka wewe katika jina la Yesu. E Bwana wangu, ninakuhitaji, maana Biblia inasema Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nami nakutaka wewe, nami nakutaka wewe, maana nikiwa na wewe nitakuwa salama. Nikiwa na wewe nitajua pa kukanyaga. Nikiwa na wewe nitajua kuwa tembea kama unavyotaka. Nikiwa na wewe nitajaa hekima yako. Baba, Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, ninakuhitaji, ninakuhitaji kwa jina la Yesu. Ninahitaji maelekezo yako. Huu ni msimu mpya, sijawahi kufika, sijawahi kufika. Nahitaji kufundishwa, nahitaji kuoneshwa njia ya kuiendea, nahitaji kushauriwa na wewe Bwana, kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja endelea kuomba, onyesha uhitaji wako mkubwa mbele za Bwana. Wewe mwambie tu Mungu, I need you. Mwambie Bwana nakuhitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunalitukuza na tunalihimidi sana jina lako Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu ambaye umeketi palipotukuka na kuinuka, sifa zako za milele. Watoto wako tuko katika madhabahu hii. Baba, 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 umesema nasi mambo mazito hapa, na kweli ni mambo yanayotusumbua. Tunahitaji sana neema yako Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Ninaungana na watoto wako katika madhabahu hii, tunaomba, tunaomba, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba, tunaomba Baba, tunakuhitaji Bwana. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, maana wanadamu wapo, lakini Bwana wewe ndiye uliyebeba destiny, utangazaye mwisho tangu mwanzo. Tunakuhitaji Bwana, wewe unayejua mwisho wa kila moja, wewe unayejua mwaka 2020, wewe unayejua mtoto wako huyo atatembeaje katika hili, unajua atatembeaje kwenye hii ndoa, unajua atatembeaje kwenye hii kazi, unajua atatembeaje kwenye hii biashara, unajua atatembeaje katika shule yake, unajua atatembeaje kwa habari ya watoto wake, unajua atatembeaje katika huduma yake, unajua atatembeaje mwaka huu katika kuanza baadhi ya mambo katika maisha yake. Unajua atajibuje, utamvushaje katika haya makesi, unajua utamvushaje kwenye haya madeni, unajua utamsaidiaje mtoto wake huyu ambaye hataki shule, unajua mwaka huu utamvushaje. Baba ni wewe, Baba ni wewe ambaye tunakuhitaji kwenye madhabahu hii. Ninakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nasi tunakutaka, nasi tunakutaka. Parekesate ya baya rikepakosatarama yapaya masekea papa yeketerekesio mondara parenda riasata yakapayamande yakapayamande yakapayamande. Tunakuhitaji zaidi ya tuombavyo. Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu, tunakuhitaji. Ya baba baba, endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana, I need you, I need you Jesus. Ninakuhitaji Yawe, tunakuhitaji, tunakuhitaji katika madhabahu hii, tunakuhitaji katika huduma hii, tunakuhitaji kwa ajili ya watoto wako hawa. We need you. Onyesha uhitaji mbele za Bwana, endelea kuomba. Unasikia kupiga magoti, piga magoti. Unasikia kujapa, kupiga magoti, njoo piga magoti, omba. Unasikia kusimama, simama. Wengine unasikia kulala kabisa, kumwambia Yesu, I need you. Yahweh, riebosa kayebosa kayebosa.
Bila wewe hatuendi mahali popote. Bila wewe hatuendi mahali popote. Bila wewe Petro alijaribu, wakafanya kazi ya kuchosha usiku kucha. No, no, no. Hatutaenda tena bila wewe. Hatutaenda tena bila wewe. Hatutaenda tena bila wewe. Musa akasema, usitutoe hapa kama uso wako hautaenda pamoja nami. Uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe hapa. Endelea kuomba. Mwambie Bwana, I need you. Mwambie Yesu, nakuhitaji. Nakuhitaji katika maisha yangu. Nakuhitaji katika mipango. I need you. I need you. I need
Yes, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea kuomba. Tunamhitaji Bwana 2020, tunamhitaji Bwana. Iwe ni kwenye biashara yako, tunamhitaji Bwana. Tunahitaji kuongozwa na Bwana. Tumejiongoza wenyewe, inatosha, inatosha, inatosha. Tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Hata kama jana ulilala na njaa, lakini leo tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, tunamtaka Bwana na nguvu zake, na nguvu zake, na nguvu zake. Kwenye ndoa unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana kila mahali, kwenye familia, kwa watoto wako tunamhitaji Bwana. Bwana ambaye tunamhitaji, yeye anapatikana, yeye anapatikana, yeye anapatikana. Endelea tu kuomba kwa namna ambavyo unamhitaji Bwana, ndivyo ambavyo Bwana anakaa kwa wingi, ndivyo ambavyo Bwana anakuonekania, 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 anakuonekania. Yawezekana 2019 ulikuwa ukihangaika kutafuta watumishi, ulikuwa unahangaika kutafuta watu wenye majina, lakini 2020 tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana akuvushe kwenye hilo, akuvushe kwenye huo ugonjwa. Unamhitaji Bwana, unamhitaji Bwana hapo ofisini kwako, unamhitaji Bwana, ndio unamhitaji Bwana. Yeye Bwana alienda na wana wa Israeli, yeye Bwana aliyemwongoza Musa ndiye ambaye tunamhitaji, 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 ndio tunamhitaji. Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu, sintapungukiwa na kitu. Yeye ukimpata hautapungukiwa, hautapungukiwa, hautapungukiwa. Bartimayo akaulizwa, Bartimayo akaulizwa, nini unataka nini? Unakufanyia nini? Bartimayo hakuomba pesa, Bartimayo hakuomba utajiri, aliomba ombi moja, ambayo ombi hilo lilitatua matatizo yake yote. Tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Tumehangaika kutafuta pesa, lakini pesa haijasaidia kutatua huo ugonjwa, kukutoa kwenye hilo tatizo. Hiyo pesa haijasaidia kuondoa hilo tatizo la kwenye familia yako, lakini kwenye ndoa yako tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Ndio, endelea, endelea kumhitaji Bwana, endelea, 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 endelea. Piga kelele, sema nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana. Kwa kiwango ulichokuja na chombo cha kuchochotea, ndivyo ambavyo Bwana hatakujaza, ndivyo ambavyo Bwana hatakujaza. Biblia ninayosoma inatuambia yale maji yaliyoanza kwenye unyayo wa miguu, baadaye yakapanda, baadaye yakapanda, baadaye yakapanda. Kwa kiwango ambacho unamhitaji Bwana, ndivyo ambavyo Bwana anakuonekania, anakuonekania, anakuonekania. Yes, tunamhitaji Bwana. Ndio jioni ya leo 2020 tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Yes.
Yes, Lord. Tunakuhitaji Yawe. Tunakuhitaji Yawe. Kaya baba baba baba. Riakerebo saya baramada. Kuna mambo mengine ambayo hakuna mtu anayeweza kuelezwa akaelewa, lakini wewe unaweza ukamwelewa. Hata yule ambaye hana haombi sana, lakini neno moja unaweza ukaelewa. We need you. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Yawe. Usinyamaze, usinyamaze. Rika baba, riaparamosa, rapakarabu, riakereposa, kareketa.
Yabo, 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 riabasa, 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 riabasa. Bwana, usipoulinda mji, alindaye akesha bure. Usipoujenga mji, yeye ajengaye afanya kazi bure. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Anakuhitaji mama katika maisha yake, katika maisha yake, katika maisha yake. Yesu. Ramasaka. Rabukusarama. Yake bobo, inua mikono yako juu ukiwa unaendelea kumwambia Bwana. Mwambie tu Mungu nakuhitaji. Nakuhitaji zaidi ya tunavyoomba hapa. Mama huyu anakuhitaji zaidi anavyoomba hapa. Kaka huyu anakuhitaji zaidi anavyoomba hapa. Huyu kijana, vijana tunakuhitaji zaidi ya tunavyoomba hapa. We need you. Tunakuhitaji e Bwana. Sio kwa ajili ya kututatulia shida yetu, bali e Bwana tunakuhitaji ukae nasi. Tunakutaka wewe na nguvu zetu e Bwana. Na Bwana, sio kiwango tu cha miguuni, sio kiwango tu cha kiwiko, sio kiwango tu e Bwana cha magoti, sio kiwango tu e Bwana cha kiuno, bali kufurika, bali kufurika, bali kufurika, bali kufurika, bali kufurika. Yabesi alipokutafuta, Yabesi alivyokutafuta uso, akakuhitaji wewe katika yale aliyokuomba, ulimjibu Bwana. Tunakuhitaji Yesu. Umetuambia tutafute wewe, tukutafute nasi tutakupata. Maadamu unapatikana, maadamu unapatikana, kama tunavyoomba Bwana. Inawezekana mwaka jana tumetafuta wenye majina, lakini mwaka huu we need you. Tunakuhitaji wewe peke yako. Uingilie kati, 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 uingilie kati. Riapa, kaya, kaya sa, kaya sa, kaya sa, kaya sa. Uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati, uingilie kati. Inua mikono yako juu kabisa. Jesus. Inua ukiwa unaendelea kuomba. Sijui unamhitaji kwa kiwango gani. Nguvu za Mungu ziko hapa. Tazama, niko mlangoni nabisha. Mtu atakayefungua nitaingia kwake. Ni ombi la muhimu sana hili ambalo unapaswa kuendelea kuomba na kuomba, kumwambia Mungu, I need you. Onyesha kwa moyo wa dhati ya kwamba unahitaji neema ya Mungu, unahitaji msaada wa Mungu. Mwenyewe huwezi, huwezi peke yako huwezi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye kazi hii anakuhitaji, kwenye hii biashara anakuhitaji, kwenye ndoa yake anakuhitaji, kazini anakuhitaji, kwa watoto anakuhitaji, kwenye mipango yake anakuhitaji. We need you Lord, we need you. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu. Nakutaka wewe na nguvu zako, nakutaka wewe na nguvu zako. Kaa kwangu na familia yangu na uzao wangu na nchi yangu. Kaa kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ninaomba ushike sadaka yako nzuri. Usiache kuomba ili ombi. Na kesho tutaendelea kuomba. Natamani uonyeshe kiu yako mbele za Mungu kwamba unamhitaji.
Kwa sababu usipomtambua Mungu kwa namna hiyo, kuna vitu ambavyo utavisikia havitatokea. Lakini unapotamka kumhitaji, yeye atakusaidia vitokee. Shika sadaka yako, naomba usimame pale ulipo. Kila mmoja, na wewe unayetusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV online, YouTube, au kwa njia ya radio Upendo au TV Upendo TV, unaweza tu ukashika chombo unachokitumia kutusikilizia au kutuangalia. Kwenye maombi hakuna umbali, tunataka tutamke neno kwa ajili yako, na wote tuinue mikono yetu juu. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru e Mungu. Tumesikia neno lako kwenye madhabahu hii kwamba tunahitaji maarifa, lakini zaidi sana tunahitaji kusimama na kuomba binafsi. Na hapa tumeomba ombi moja kuu sana, kwamba tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Yuko ambaye yuko mahali hapa, mwingine anatufuatilia kwa njia ya TV saa hii, na mwingine anatufuatilia kwa redio. Ameshika redio yake au ameshika TV yao hapo nyumbani, au ameshika hiyo simu yake anayotumia kuangalia YouTube. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu zako na uweza wako vishuke juu yake saa hii, na nguvu ya Roho Mtakatifu imshukie, apate kunena na kwa lugha, akutane na nguvu yako ya ajabu kutoka kwenye madhabahu hii. Na huyu aliyekaa mahali hapa, aliyesimama mahali hapa, ameshika na sadaka, ninaachilia nguvu yako juu yake, apate nguvu ya maombi siku ya leo ambayo hajawahi kuomba, na neema yako kuu iwe juu yake e Bwana. Na tunaruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu wako ipite katika jina la Yesu Kristo. Na neno lako ni zaidi ya upanga wao wote ukatao kuwili, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho na hata mafuta yaliyoko ndani yake. Tunanena uponyaji sahi. Yoyote anayeumwa mahali popote pale apokee uponyaji, akiwa hospitali, akiwa nyumbani. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana iliyokushukia jioni ya leo iwe juu yako, na kwa dhabihu hii tunayokutolea e Bwana, uwe kwetu na uje kwetu Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Karibu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya baraka.
Basi inamisha kichwa chako taratibu ili upokee mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana akakufanye kuwa kipaumbele chake namba moja kwenye kila jambo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mpigie tena Yesu makofi mengi mengi. Basi Mungu akubariki sana kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Ndio tumefikia mwisho wa masifu ya jioni, na tunakukaribisha tena kesho kwa ajili ya kuendelea na ibada zetu. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe juu yako. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka na praise team. Karibu.
Nina haja nawe ila asa hawezi mwingine unifaa. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakuhitaji.
Vivyo niwezeshe nakujia, sema Yesu, Yesu, vivyo niwezeshe nakujia, ina haja nawe mweza yote, uwapo kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji